Ni tarehe 5 mwezi wa 6. Ni siku muhimu sana ya maadhimisho ya mazingira duniani, na chanzo cha siku hii ni mkutano uliofanyika kule Stockholm, Sweden mwaka 1972, na kupitia mkutano ule ambao uliketi mahususi kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali za mazingira na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira katika ulimwengu, katika nchi mbalimbali duniani. Ndiyo siku ya leo tarehe 5 ikaasisiwa na kubarikiwa kuwa siku ya maadhimisho ya mazingira duniani. Tunapoadhimisha siku ya mazingira hapa Saza, kiwilaya, kimkoa, maadhimisho haya yanafanyika kule wilaya ya Momba na mgeni rasmi ni mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Dr. Francis Michael. Tumeshuhudia mambo mbalimbali yanayofanywa na wanadamu yanayopelekea uchafuzi wa mazingira. Tumeshuhudia kilimo holela, tumeshuhudia ufugaji holela, lakini pia tumeshuhudia uchimbaji holela, uchomaji wa moto ovyo katika maeneo yetu, ukataji wa miti holela katika maeneo yetu. Hakuna asiyejua kwamba kama mazingira si bora, si mazuri, mvua haiwezi kunyesha. Hakuna asiyejua bila mvua hakuna chakula, bila mvua hakuna maisha, bila maji hakuna maisha. Kila mmoja anafahamu. Kwa tarehe ya leo tarehe 5, kila mmoja wetu katika wilaya yetu ya Songwe yenye kata 18 yenye vijiji 43, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu katika maeneo yetu. Tunapaswa tufanye mambo yafuatayo. Upo mpango wa kitaifa wa kupanda miti 1,500,000 kila halmashauri. Lakini pia upo mpango wa mkoa wa kupanda miti 2,000,000 kila halmashauri. Lakini pia upo mpango wa kupanda miti kila kaya miti 5 kwa upande wa mjini, lakini kila kaya miti 10 kwa upande wa vijijini. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mipango hii tunaisimamia kikamilifu katika maeneo yetu. Natoa rai kwa viongozi wetu wote wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, lakini pia kupitia halmashauri yetu idara ya mazingira. Mpango huu tusimamie kikamilifu kwa kushirikiana na wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Vitendo hivi ambavyo tumevishuhudia ndivyo vinavyotuharibia mazingira, hususani ujenzi wa nyumba holela. Sasa tuupige marufuku kwenye maeneo yetu. Unataka kujenga nyumba, wasiliana na watu wa mipango miji, wapo wa halmashauri. Na kwenye eneo hili nisisitize, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu, idara ya mipango waendelee kwenda kwenye maeneo ya wananchi kuwapa elimu juu ya namna bora ya ujenzi wa nyumba kwa kufuata mipango ya serikali. Kwa ndugu zangu wachimbaji, hatuna mashaka hata kidogo juu ya umuhimu wenu kwenye serikali yetu. Mnatupa mapato, tunakusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 mapato ya halmashauri ya wilaya kupitia sekta ya madini, hususan hapa Saza. Tunakusanya zaidi ya bilioni 20 kwa mwaka mapato yanayoenda serikali kuu kupitia shughuli mbalimbali za uchimbaji zinazoendeshwa kwenye wilaya yetu, hususan hapo Saza. Lakini tuna wajibu pia wa kulinda maeneo yetu. Kama tutaharibu mazingira yetu, mwisho wa siku madini yameisha, tutaishi wapi? Tunayahitaji mazingira ili tuendelee kuishi. Tunayahitaji madini, lakini mazingira ni bora kwa sababu mazingira ndiyo maisha.
Maana ili uweze kuchimba ni kwa sababu kuna nini? Kuna mazingira. Kwenye eneo hili nasisitiza tuchimbe maeneo ambayo yameruhusiwa kwa mujibu wa sheria, baada ya serikali kujiridhisha kwamba eneo hili likichimbwa hapatakuwa na madhara ya kimazingira. Wapo watu ambao wanalima kwenye vyanzo vya maji. Ni marufuku kwa mwananchi kulima kwenye chanzo cha maji. Na kwenye eneo hili kila mmoja awe balozi wa serikali. Utakapombaini mtu analima kwenye chanzo cha maji, huyo sio adui wako tu, ni adui wa Wanasaza wote, kwa sababu atatupelekea mwisho wa siku tukose maji na maisha yatakuwa magumu kama sio kushindikana kabisa.